Thank you very much. Kwa majina, mimi naitwa William Jahome. Nashukuru Melissa TV kwa kukuja Bunge la Mwananchi Mukuru kwa Reuben. So Wakenya, hawa watu wa opposition leaders tunataka wajipange before tuende election, kwa sababu unaona vitu zingine zitafanyika kule mbele zenye hatutaki. Hawa wasipojipanga, Ruto atatoa pesa ya kununua hawa opposition leaders, na hiyo kitu sisi kama Wakenya sisi ndio tunaumia. Hao opposition leaders wako na pesa, wengine wamekuwa kwa serikali 30 years, 40 years. Sasa ni sisi Wakenya ndio tunaumia. Tunataka wachague mtu mmoja. Huyu mtu mmoja akishachaguliwa, ni sisi Wakenya ndio tutamweka pale, si ati anaenda kushindana na Ruto. Tunamweka pale Ruto, tunapeleka nyumbani, si asubuhi, saa 6 usiku anaenda home. Ya pili, hawa watu wa UDA government sahii wamejichanganya, wanajiita ati broad chief government. Hiyo broad based government, wacha niwaambie Wakenya, hakuna uongo tunatumia hapa, ni ukweli, kila mtu anaona. Wakati Gachagua alikuwa anatolewa, wakati alikuwa anaimpeachiwa, tuliambiwa Gachagua hajui lolote, lakini saa hii Gachagua akinguruma juu ya gari hata dakika moja hivi, yani kila mtu amekunja mkia. Unasikia Atwoli anaongea, unasikia Ruto anaongea, unasikia Raila anaongea. So kama Gachagua hakuwa na akili, mlimtoa kwa uongozi, mlimtoa kwa kiti, alafu sasa hii Gachagua mwenyewe akiongea, nyinyi wote mnalalamika. Mbona mnalalamika kama Gachagua hakuwa na akili? So watu wa UDA government, watu wa broad based government, wacheni kutupima akili. Watu wa ODM, sisi tunajua ya kwamba mmeingia hapo kukula, lakini hii ndio mwisho yenu. Hakuna kitu mtaorganize hapa Kenya. Wakenya wa trust ODM ati tunawafuata. Hakuna kitu kaa hiyo, imeisha na imeisha. This time round Wakenya watasimama kivyao. Sahii si unaona watu wanaenda maandamano, Wakenya wanaenda maandamano, vijana wadogo wadogo wanaenda maandamano, hakuna kiongozi hata moja anawaongoza, wanaenda kivyao, kwa sababu wale vijana ndio wameumia, na wale vijana ndio Ruto aliwaahidi 4 million jobs per day, na hakuna kazi hata moja Ruto amepeana. Juzi Ruto anasimama kwa dais anatuambia ati amepeleka vijana 400,000, 400,000 huko kazi za diaspora. Mimi nawauliza bunge la mwananchi kwa Reuben, kuna jirani yako amepelekwa na Ruto huko ng'ambo? Kuna jirani yako amepelekwa na Ruto ng'ambo aende afanye kazi? Kwani akina nani wamepelekwa ng'ambo kufanya kazi? Ukiuliza Ruto tunataka kazi, ati kazi ziko kwa mjengo, kwa affordable houses. Akina hizo affordable houses ziko wapi, eh? Kuna mwingine hizo affordable houses tangu afike anatumia 1,000 fare kufika, anatumia 500 kufika, anatumia 300 kufika, alafu unatuambia watu waende kazi. Hiyo pesa ya mjengo ni pesa ngapi? Fare utatoa wapi? Sasa Ruto, wacha kutupima akili. So Wakenya, mi kitu naweza waambia sahii, Wakenya ndio wako na nguvu, na kama mtu anafikiria ati Wakenya vile Kenya ilikuwa 1990s, 2000, 2010 ati ndio Kenya iko sahii, hapana, waache kutupima akili. This time round, William Samoei Ruto tunaweza kung'oa hata before 2027 tukiamua sisi wa Kenya tunakung'oa. So hii nchi sahii ni ya wananchi, ni ya Wakenya, sio viongozi wanatunyanyasa, wanatuua, wanatuabduct, wanatufunga bila makosa. So this time round, kama unajua wewe ni mtu wa ODM, hakuna maandamano yenu tutaenda. Maandamano tutaenda yetu. Hakuna maandamano ya ODM tutaenda. Wakishapewa pesa wanakula peke yao, wakipewa kazi wanatafuta former governor, former MP, former MP, former senator. This time round enough is enough. Hakuna mwenye atadanganywa tena hapa Kenya na watu wa ODM. Ati nendeni maandamano.
Mwenye atadanganywa tena. Sisi wananchi ndio tutatengeneza maandamano yetu ya kutafuta kazi kama serikali.